Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya uwekezaji mkubwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita katika sekta yetu ya afya, ambapo imeweza kufanya uendelezaji wa miundombinu ya hospitali za halmashauri za wilaya, ambapo katika kipindi hicho tumeweza kujenga hospitali zipatazo 102, lakini tumeweza kujenga vituo vya afya vipatavyo 487, pamoja na ujenzi wa zahanati zipatazo 1198. Sambamba na uboreshaji wa miundombinu, pia serikali imeweza kuajiri watumishi wapatao 14,856, sambamba na ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vimewekwa katika vituo hivyo vya kutolea huduma za afya. Lakini sasa baada ya kufanya uwekezaji huo, jukumu linalofuata ni kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana katika vituo vyetu vya kutolea huduma ambazo zina ubora unaotakikana, ambazo zinakidhi matakwa ya wananchi. Na ndipo hapo sasa jukumu la uanzishwaji wa bima lilifuata, na hili lina historia ndefu kidogo, ambapo mwaka 1996 baada ya maboresho ya mwaka 94 ilianzishwa mfuko wa afya ya jamii, na ulianzishwa kwa majaribio halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Baadaye mwaka 99 ikaanzishwa mfuko wa afya ya taifa, yani NHIF, na kwa sheria yake. Na mwaka 2001 mfuko wa afya ya jamii uliweza kuanzishwa kwa kupitia sheria yake namba 1, ambapo hii ilitokana na hitaji ambalo lililetwa na ALAT, ambao waliona baada ya kuanzishwa kwa NHIF kulikuwa na umuhimu sasa wa kuanzisha ICHF, kwa maana mfuko wa afya ya jamii ambao utalenga wananchi ambao hawapo katika sekta rasmi, kwa maana wafugaji, wakulima na wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wapo katika maeneo mbalimbali yaliyopo vijijini na maeneo ya mjini. Na katika kipindi chote hiki CHF au mfuko wa afya ya jamii au bima ya afya ya jamii umepitia katika maboresho mbalimbali. Hapo awali kulikuwa na kwamba mtu anajisajili katika eneo hilo au katika kituo husika na eneo hilo hilo ndio anapopatia huduma. Lakini mwaka 2017 yalifanyika maboresho makubwa ambayo yalipelekea sasa kuwa na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Na maboresho hayo yaliyofanyika ilikuwa ni kwamba kwanza ni kutanua wigo wa huduma. Pale awali kwamba mtu alijisajili katika zahanati basi alikuwa anatibiwa eneo hilo hilo la zahanati, katika kituo cha afya eneo hilo hilo. Lakini baada ya maboresho ni kwamba ilienda zaidi ya eneo lile, kwa maana kwamba sasa mtu anaweza kutibiwa katika zahanati, vituo vya afya, na anaweza kutibiwa katika hospitali za halmashauri na hospitali za rufaa za mikoa. Lakini ukiachia ndani ya mkoa husika, mtu anaweza kutibiwa katika mkoa mwingine, kwa sababu baada ya maboresho kuna mfumo wa TEHAMA ambao unawezesha kutambua mtu wapi alisajiliwa na wapi ametibiwa, na hivyo kuweza kurahisisha urejeshaji wa fedha katika kituo husika. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba katika mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa umepanua wigo wa mafao. Iliyopita kuna baadhi ya huduma zilikuwa haziwezi kutolewa, kwa mfano huduma za x-ray, huduma za ultrasound, masuala ya tiba za mazoezi, masuala ya upasuaji mdogo na mkubwa. Lakini baada ya hii CHF iliyoboreshwa, mtu anaweza kupata huduma za x-ray, anaweza kupata huduma za rufaa kutoka ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa ambazo zipo hospitali 28. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba tayari tuna hospitali za halmashauri 179 nchini kote ambazo zimejengwa ndani ya kipindi hiki, anaweza kupata huduma hapo. Ukiachia hivyo kuna zahanati zipatazo 5123 nchini kote, ana uwezo kupata huduma hapo. Kwa hiyo takriban vituo 6000 vina uwezo wa kuwahudumia wananchi wote ambao wanakuwa wamejiunga na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, yani CHF iliyoboreshwa. Lakini ada sasa ni kwamba kuna utafiti ulifanyika wa kuweza kubaini ni kiwango gani ambacho wananchi wanaona kwamba wanaweza kukimudu ili waweze kuchangia, ambapo 98% walisema kwamba wana uwezo wa kuchangia shilingi 30,000, na ndio ipo ambacho tumekitumia 30,000 kwa Wanakaya wapatao 6 kwa kipindi cha mwaka mmoja, na hiyo kwa maeneo yote isipokuwa kwa Dar es Salaam ambapo ni 150,000 kwa kaya ya watu 6, na kwa mtu mmoja kwa Dar es Salaam ni shilingi 40,000. Hii tumeangalia kwa kuzingatia kwamba wigo wa vituo vya kutolea huduma kwa mkoa wa Dar es Salaam ulipanuliwa kuweza kushirikisha na vituo vya utoaji wa huduma za binafsi. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kufanyika. Sasa ni nini ambacho serikali imekuwa ikifanya? Mwananchi akiwa amechangia fedha shilingi 30,000 kwa maana watu 6, ni kwamba serikali na yenyewe inatoa fedha zake. Kwa mfano kwa kipindi cha mwaka huu, kwa maana Januari mpaka Disemba mwaka huu, serikali imeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2.3 ili kuweza kusapoti mfuko huu na kuweza kuwasaidia wananchi wake. Lakini wananchi wenyewe wameweza kuchangia kiasi cha shilingi bilioni 14, na hivyo kufanya mchango wa serikali pamoja na wananchi kufikia kiasi cha shilingi bilioni 16.3. Na hii imetokana na kwamba katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka huu wanachama waliojiunga ni takribani 558,000, na hii inatafsiri kwamba kwa mtu mmoja mmoja kufikia milioni 3.3 wa wanachama. Hata hivyo bado uhitaji wa wanachama kujiunga ni mkubwa, kwani hao milioni 3.3 ni sawa sana 5%, na wale waliojiunga kwa kupitia mfuko wa afya ya mifuko ya bima ya sekta binafsi ni 1%, na mfuko wa afya wa taifa yani NHIF ni 8%, na hivyo kufanya 14%. Kwa hiyo bado 86% hawajajiunga na mfuko aina yoyote ile, na hivyo ni muhimu sana kupitia kikao hiki kwamba tunahamasisha wananchi wajiunge, na wakishajiunga watafanya vituo vyetu viweze kutoa huduma bora zaidi, na ukiachia hilo na kufanya vituo viweze kujitegemea. Na hii ndio shabaha ya serikali, na hii imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 3 kwenye eneo la huduma za jamii. Ukiangalia ibara ya 83 ya kipengele hii inasema kwamba moja ya vitu ambavyo itakifanya ni kuhakikisha tunaimarisha mifuko ya bima ili tukiwa tunaelekea kuwa na bima za afya kwa wote. Kwa hiyo hili ni swala ambalo limeainishwa vizuri katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Kwa hiyo mimi niweze kutoa rai kwa Tanzania wote wenzangu kujiunga na mfuko huu. Ni mfuko ambao ni mkombozi ili kuhakikisha kwamba wasipate changamoto zozote pindi wanapopata magonjwa, kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba wale ambao wanakuwa hawana bima aina yoyote pindi wanapopata ugonjwa au changamoto za kiafya, basi wanakuwa wanapata changamoto pia ya kutafuta fedha ili kuweza kupata matibabu aina mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa, tunaamini hizo changamoto zitakuwa zimekuwa addressed na wananchi wataweza kufurahia huduma kuliko kuenda na fedha za papo kwa papo kila wanapoenda katika vituo vya kutolea huduma, ambayo hilo linasababisha mara nyingi walio wengi kutokuweza kupata hizo fedha za papo kwa papo. Lakini ukiachia hilo ni kwamba kwa sasa huduma hizi zimeshushwa mpaka kwenye ngazi za mikoa na halmashauri. Kwa hiyo madai ya vituo vile ambavyo vinakuwa vimeshahudumia wanapata kutoka kwenye ofisi ya makatibu tawala wa mikoa, na hii inasaidia sana kurahisisha mzunguko wa kusubiria fedha ambazo zinatakiwa zirudi katika vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo kwa sasa hiki kitu, kwa nini tunafanya uhamasishaji hivi leo? Huu utaratibu umeanza takriban miezi 8 iliyopita. Sasa pale katikati kulikuwa na changamoto mbalimbali kama mlivyofahamu zilikuwa za COVID. Kwa hiyo sasa hizi ndio tunataka kuwaeleza hichi kitu ili jumuiya yote isijue. Na kwa mikoa ambayo inafanya vizuri mpaka hivi sasa, kuna mkoa wa Dodoma, kuna mkoa wa Morogoro pamoja na Shinyanga. Na unaweza kaona kabisa sehemu ambazo wananchi waliojiunga zaidi huduma zake ni bora zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo ndio maana unaweza kaona 5% bado tuko katika hatua chini. Ila malengo yetu ni kwamba ifikapo mwakani miezi kama hiyo tu tunaongelea 20% na zaidi. Na hilo linawezekana kwa sababu saizi baada ya wananchi kufahamu wigo, baada ya kufahamu mafao na baada ya kuona kwamba wanaweza kuafford, hilo tutakuwa tunalisimamia. Na kubwa zaidi ni kwamba serikali pia inaendelea katika uboreshaji wa utoaji wa huduma. Watumishi kama nilivyowaambia 14,800 wameajiriwa. Vituo vinaendelea kujengwa na vituo hivi vinasogea zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inasaidia wananchi waweze kupata huduma jirani na maeneo yao. Nyingine ambayo limeulizwa kuhusiana na swala zima la wananchi kama wanaweza kuwa nakosa dawa au vitu vingine, na yenyewe itakuwa address katika utaratibu. Lakini saizi vitu vyote kwenye zahanati na vituo vya afya tumetumia mfumo wa TEHAMA unaitwa ELMIS. Uagizaji wa dawa saizi hatutumii tena karatasi. Hiyo ni miongoni mwa maboresho tunayofanya. Lakini ukiachia maboresho hayo, kwa sasa zahanati na vituo vya afya vyetu vyote vinapelekewa fedha moja kwa moja kuanzia mwaka 2017. Hapo awali fedha zilikuwa zinaenda ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri au mkurugenzi wa halmashauri, afu yeye ndo anaamua kuzipeleka kwenye vituo. Utaratibu huo tumeacha. Kwa hiyo sasa hivi tunapeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo vipatavyo takriban 6,000 nchi nzima. Wao ndio wanaamua. Sasa dawa zimepungua na tumeona kabla utaratibu huo kwanza na baada kwanza kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu na sisi tulifanya pia tafiti kuwahoji wananchi, vipi baada ya huu utaratibu mnaonaje? Wanasema kwamba utaratibu ni mzuri na wanaona huduma zimeboreshwa kwa sababu imeondoa ile ucheleweshaji ambao ulikuwa kila kitu lazima waende ngazi ya halmashauri kupata ridhaa. Sasa hizi wana uwezo wa kununua dawa, kununua vifaa, kufanya ukarabati mdogo mdogo katika eneo lile pasipo kupata ruhusa kutoka juu. Ila isipokuwa fedha ikizidi kiasi fulani, basi wanatakiwa waende kwenye ngazi inayofuata. Lakini ukiachia hivyo, sasa hizi kuna ushirikishwaji mkubwa wa jamii. Tumeunda kamati za usimamizi wa huduma za jamii ambayo inaitwa Health Facility Governing Committee, ambao mwenyekiti wake anatokana na jamii, alafu katibu anakuwa ni mganga mfawidhi au muuguzi mfawidhi wa kituo ambapo ile kamati ipo, na wajumbe wengine wote wanatokana na jamii. Na hii kamati imeundwa kwa kuangalia uwiano wa jinsia, yaani 50% ya kina baba na 50% ya kina mama. Na hili limeongeza sana pia swala la uwajibikaji, uwazi, kwa sababu zile dawa zinazopokelewa kutoka MSD pindi zinapopokelewa ni kwamba hii kamati ndio inaenda kuzipokea na kuzikagua kama zinaoana na nani. Baada ya kupelekwa store, wanafuatilia kila mwezi na kila robo kupata taarifa ya matumizi ya hizo dawa. Kwa hiyo